Anamsikiliza kijana mmoja amemaanisha kabisa, kanuna kabisa, huyu anamuita Diamond. Anasema maono yangu ni kuja kuwa tajiri namba 1 duniani. Bajeti yote ya nchi haifikii utajiri alionao mchezaji anaitwa Cristiano Ronaldo.
Rayvanny bwana alisema hakuna Mwaisa mshamba. Hehe. Leo nimempata Mwaisa mshamba na ni mchungaji alafu Mnyakyusa. Sasa huo ushamba anaotuletea huo, yani anaishusha nchi, thamani ya nchi anaishusha, alafu na ni mchungaji. Alafu sema tu anakukosa kosa kukushika wewe. Sasa hizi wakikupeleka ndani hautotoka. Kwa sababu wewe ni mchungaji na unajifanya mjuaji, wakati hakuna kitu chochote, haujui lolote, upo unawapotosha tu waumini wako huko. Sasa leo nataka nikuumbue. Nataka nikuumbue. Wewe umesema Ronaldo ana hela kuliko nchi. Leo unadharau wewe. Unadharau sana. Unaofahamu tu. Sasa utajiri wa Mo Dewji ni huu hapa, unauona? Huo ndo utajiri wa Mo Dewji. Utajiri wa Ronaldo ni huu hapa. Utajiri wa Ronaldo ni huu hapa, umeuona? Utajiri wa Messi huu hapa. Umeuona? Huo ndo utajiri wa Messi. Utajiri wa Neymar ni huu hapa, umeuona? Huo ndo utajiri wa Neymar. Utajiri wa Tanzania ni huu hapa wa mwaka 2018. Huo ndo utajiri wa mwaka 2018 wa Tanzania ni US dola bilioni 54. Utaka tajiri namba 1 awe babako wa huko Tukuyu? Au Diamond yeye ni nyani, hawezi kuwa tajiri namba 1. Wakina Elon Musk hao ni wanyama. Ng'ombe wewe.